Na Mandera ya kwamba itakuwa na stima ya kutosha. Mpaka saa hii hatuna alama ya kwamba hiyo mambo ya shida ya stima itaisha. Kwa nini rais haheshimu watu wa Northern Kenya? Unafikiria aje?
Wacha nikwambie ndugu yangu, mimi nilikuwa naibu wa William Ruto na tulikosana na yeye kwa sababu ni mtu ya uongo. Kazi yake ni udanganyifu tu. Saa hii anadanganya Wakenya atawapeleka Singapore. Saa ile watoto wako nyumbani. Saa hii nimesikia ati amesema watoto wote waende shule hata wale hakuna school fees. Hiyo ni uongo. Hakuna mtu ataenda shule. Hakuna mwalimu atakubalia watoto wakuje shule bila malipo because atatoa wapi pesa ya kuwapatia chakula? How do you allow children to come to school na huna pesa ya chakula? Serikali haijatuma pesa ya chakula, yeah? Watoto hawajalipa, alafu rais anasema kila mtoto aende shule. Hiyo watoto wakienda shule watakula nini? Hiyo ni kuongea tu, anaongea na mambo ya uongo. Rais alikuwa pale Mandera July 2023, akasema barabara ya Mandera na Ramu ijengwe. Hakuna. Akasema public street lighting ya 27 million ifanywe. Alikuwa hapo July 2023, hakuna. Alikuwa pale mambo ya Mandera water supply 2.4 billion, not one, hakuna. Alikuwa pale Kiloweri water pan ya 72 million, alikuwa hapo, ilikuwa launched on 4th May 2024, hakuna. Yeah? Haya, alikuwa pale Guyu Tita water pan ya 139 million, hakuna. Unajua hii maneno ya kudanganya Wakenya, na ndio William Ruto atapata kivumbi tukienda kwa kura. Hajaelewa Wakenya wamejua ni mtu ya uongo na wanataka kumfukuza aende nyumbani. Na pahali amebaki kudanganya watu ni hii Northern Kenya na kwao. Wakenya wengine wote wamemgundua. Nilisikia akisema pahali yako na umaarufu ni Northern Kenya kwa sababu watu hawajagundua uongo wake. Na ameshika hao viongozi wote wanashikana na yeye kunyanyasa watu ya Northern Kenya. Alikuwa Garissa. First January alikuwa pale 2024. Our Kadera water project haijafanyika. New Tana River Bridge not complete. Alikuwa pale new chain link fence for Garissa airstrip hakuna, haijakwisha. Unaona, yeye anaenda pale anasema hii na hii na hii. Yeye alisema kutakuwa na stima, mtakuwa connected kwa national grid. Alisema national grid ile yenyewe, tuache mambo ya generator, ikuwe connected kwa watu ya Wajir, kwa watu ya Mandera. Hakuna, there is nothing. So mimi nataka niseme ya kwamba watu ya Northern Kenya, it's up to you. Mjue vile mtafanya to hold your leaders to account. Mimi nitamsaidia by exposing them. All the money they have been given, nimemsomea hapo. Pesa ya CDF, constituency by constituency, nitamsomea. Na nyinyi mnipatie feedback, mniambie kumejengwa nini. Every constituency. Ndio tukienda hii uchaguzi, you make a decision. Kama mmechagua mtu mwaka 25, mwaka 20, hajajenga mashule na amepata pesa zaidi ya 1.8 billion, mko na biashara gani kurudisha yeye kwa ofisi? Ati wazee wamesema, hata wazee tunataka kuomba hao, tafadhali. Msiketi wazee kupitisha mtu kuna kazi anafanya. Hata nyinyi wazee mkuwe wangwana, mkuwe fair to the Somali community, to the Borana community. Mkiketi mpitishe mtu negotiated democracy, sawa, kama hiyo ndio mila na desturi yenu, sisi hatuwezi pingana naye. Lakini hata nyinyi wazee mkuwe fair. Kama mlisema mtu apewe miaka 5, amepata 750 million in 5 years ya CDF, 150 per year. Hana shule ya kuonesha, hana chochote ya kuonesha. Utaendelea namna gani tena kukutana ati wazee mpitishe achaguliwe? Lazima tuanze kuangalia mambo mpya. Na mimi nataka kuuliza vijana and professionals, please, wakati umefika sasa, hata nyinyi muamue, muokoe jamii yenu. You must save your people, you must liberate your country. Hizi vitu mpiganie na mjue ya kwamba chama ya UDA ni ya William Ruto, atapatia wale wabunge wake ambaye hakuna kazi wamefanya. Chama ya UDM amechukua, hiyo si chama yenu, ni ya William Ruto. Chama ya ODM amenunua, si chama yenu, ni ya William Ruto. Hizo chama tatu William Ruto atatumia kurudisha hii magavana Na hii maseneta na hii wajumbe ambaye hakuna kazi wamefanya. Sasa wale mnataka viti mjipange. Mkienda UDM mtachengwa, mkienda ODM mtachengwa, mkienda UDA mtachengwa. Sasa waonao vile mimi naweza msaidia ni wale ambaye mumejitolea kubadilisha uongozi katika Garissa, Mandera, Wajir, Marsabit, Isiolo, Tana River. Wale mumejitolea kubadilisha uongozi, msiende kwa hizi chama. Hii ni kichinjio, na hii tayari William Ruto amepangana na hii magavana na wamekubaliana, hao ndio watarudi according to him. Hao wakirudi, hii umaskini huko utaendelea, hii wizi ya pesa itaendelea, hii kukosa development itaendelea, watoto wataendelea kukosa masomo, akina mama wataendelea kukufa wakijifungua. Hamwezi ishi namna hii, lazima hata nyinyi muamuke. Mimi nataka kumwambia nyinyi, na sio ati mimi najipigia debe, ile chama mnaweza tegemea saa hii ni chama ya DCP, kwa sababu one, mimi Ruto hawezi kunitisha, hawezi kunishurutisha, hawezi ninunua, hawezi kuniambia nitafanya nini. Yule kiongozi yote anajua hii timu iko, kwa sababu hiyo ni watu ya Ruto, na unataka kutoa mjumbe yako saa hii. Ukienda hiyo barabara ya UDA, ya UDM, ya ODM, hiyo ni kichinjio unaenda, hiyo ni kichinjio, hakuna pahali utaenda. Kuja DCP tukupatie tikiti, uende utoe mjumbe, uanze kufanyia watu kazi. Na sisi katika chama yetu ya DCP hakuna mjumbe tutapatia tikiti achaguliwe akose kufanya kazi miaka 5, tumpatie after 5 years. Hatuwezi kubali. Na ndio mimi nataka kuambia watu ya Northern Kenya, mkuje hapa mlimani hapa. Kila mwaka wale wanarudi ni only 15%, 85 wanaenda nyumbani kwa sababu hakuna. Ukikosa kufanya kazi hapa mlimani Kenya huwezi chaguliwa tena. Mambo ya uchaguzi hapa ni kazi. Umejenga shule ngapi? Umejenga barabara ngapi? Umefanya nini? Umefanya nini? Sasa nyinyi mnarudisha mtu hakuna kitu amefanya, ati wazee wameketi wameamua ni huyu, mnamchagua mwaka 5, mwaka 10, mwaka 15, mwaka 20, mwaka 25. Umaskini unaendelea kuzidi, watoto wanaendelea kuhangaika, wamama wanaendelea kuhangaika. Iko pesa ya KeRRA kila mjumbe anapewa karibu 65 million every year. Mwaka 5 ni over 300 million. Hapo Wajir, Mandera, Garissa, Marsabit, pesa kazi gani ya KeRRA imefanywa na hii wajumbe? Hii pesa yote imekuliwa. Sasa nyinyi ni wakati wenu mjiokoe, mjikomboe nyinyi wenyewe, kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza komboa nyinyi. Nyinyi ndio mnachagua viongozi. Na hii hasara yote mumeenda na hii umaskini iko katika Northern Kenya, na hii shida zote mko nazo ni uongozi mbaya. Msipoamua mtafute viongozi ambaye wanapenda watu, viongozi watakubali kuishi na nyinyi, viongozi watakubali wakitoka bunge hawaendi Dubai, hawaendi Cape Town, hawakai Nairobi, wanakuja mashinani kukaa na nyinyi. Unajua, siku nilikuwa US, nikiwa Marekani mbali, watu wakanitafuta kutoka Mandera, wakaniambia tumevamiwa na askari ya Jubaland, hata shule zimefungwa, wanatuhangaisha hapo, wanatuua na viongozi wetu wamenyamaza. Nikaongea governor, kila mtu aliita press conference hapa Nairobi, wakasema ni uongo, hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu hawajui, hawaendi nyumbani, wanakaa Nairobi. Sasa kama mimi nimejua nikiwa Amerika ya kwamba iko askari ya Jubaland ikiwa Amerika, na hao hata wakiwa Nairobi si wangejua, hata kama wataki kwenda Mandera. Hao viongozi wamesahau watu yao, hawana haja na watu yao, hawaongeangi na watu yao. Siku nimetetea hiyo askari ya Jubaland, si wameondoka, watu wanakaa na amani. Na hivyo ndivyo mnastahili, sio Riggy G huyu akiongea, gavana wenu wakuu akiongea, na seneta huyu anaitwa Ali Roba, yeye ndiye alikuwa ananitukana, anasema ati hakuna askari ya Jubaland, na wako na wananchi wanawaona na waniambia wako, wabunge hawaongei. Lazima watu wetu wa pale Northern Kenya mjikomboe, lazima mjisaidie nyinyi wenyewe. If you don't choose the correct leaders, stop complaining about poverty. Don't talk about marginalization. We have enough resources. What we lack is accountability. What is there is theft of public resources.
What is there ni kudharau wapiga kura na kuwadhulumu. Because when you divert funds meant for children, hiyo ni dhuluma. So mimi sina solution. Mimi nitamsaidia. I'll give you the ammunition by giving you information. Because mimi siogopi, wengine wote wanaogopa. Hakuna mtu mwingine ataongea. Most leaders watapewa pesa wanyamaze. Na hii watu wenu wako juu sana kwa kuonga watu. Hata kuna magavana walinitumania, "Oh, Riggy G, wacha tuongee, situketi maneno na incite watu wetu wanaanza kutuchukia. Sisi ni wazee, tunaweza keti kama wazee tusikizane. Tafadhali punguza hii maneno tuongee." Mimi sitaki, siwezi ongea na nyinyi. Kama mnataka tuongee, muende mjenge shule. Kama mnataka tuongee, mjenge hospitali. Kama mnataka tuongee, muweke stima. Kama mnataka tuongee, muweke madawa kwa hospitali. Mimi ni Mkenya mzalendo. Mimi sasa nikinyamaza na mimi peke yake ndio nimebaki natetea nyinyi, hii watu ya Garissa na Wajir na Marsabit na Mandera wataenda wapi? Mimi nataka kuhakikishia nyinyi, mimi siwezi nunuliwa na hiyo viongozi wenu. Wanasema ati kila mtu ako na bei. Hata William Ruto anasema namna hiyo, ati kila mtu ako na bei. Hata huyu Riggy G tutaona vile tutafanya anyamaze. Asiincite watu ya Mandera na watu ya Wajir, anaanza kuambia mambo mingi wachukie viongozi yao. Mimi sitaki mchukie viongozi wenu, mimi nataka mjue ukweli, mjue vile mtafanya na viongozi wenu. Mimi yangu ni mjue ukweli, na mimi ndio nimebaki katika Jamhuri ya Kenya kiongozi wa kipekee anaongeanga ukweli. Na mimi nilianza ukweli mlimani, nimekomboa watu yangu, wamekataa mambo ya Ruto na hao viongozi ambaye hakuna kazi wanafanya. Masa sasa nataka tukomboe Northern Kenya, tuambie nyinyi ukweli. Hakuna kazi Ruto amefanya huko na hakuna kazi atafanya. William Ruto ako busy kutafuta kura na hakuna kazi atafanya. Na hii magavana yenu wote wamefunguliwa makesi na William Ruto pale kwa EACC kwa sababu wamefanya madhambi mingi sana. Sasa hawa hawezi ongea, akijaribu kuongea kidogo faili inatolewa. Kwa hivyo hakuna usaidizi mtapata kwa William Ruto, hakuna usaidizi mtapata kwa magavana yenu, kwa maseneta yenu, kwa wajumbe wenu. Mimi nataka kualika nyinyi mjiunge na Wakenya wengine tumuondoe William Ruto. Itakuwa makosa kubwa sana ati watu ya Northern Kenya ati Ruto ametegemea nyinyi mtamrudisha kazi saa ile watoto 850,000 wako nyumbani bila kwenda kwa shule, saa ile hakuna hospitali, saa ile hakuna barabara, saa ile hakuna stima. Hata nyinyi mtakuwa ni watu ya aina gani ati mnaenda kurudisha Ruto kwa kazi na kwenu ni tabu tupu iko katika Northern Kenya? Si mkuje mshikane na Wakenya wengine tukomboe Kenya, tutafute serikali mpya, tutafute viongozi wapya, at least mtupatie miaka 5 tuone vile tutabadilisha. Finally, mimi nataka
Mheshimiwa, kuna swali watu wa Northern Kenya wanauliza sana kwa mtandao, tumeangalia wiki hii vile baada ya wewe kuongea. Wanasema marginalization baada ya katiba ya 2010 imesemekana ya kwamba resources inagawiwa kwa bunge. Umewahi ona vile wewe ulikuwa bunge, umewahi ona waheshimiwa kutoka Northern Kenya ambao wanapinga budget ya Kenya, wanasema hii budget inadhulumu watu wa Northern Kenya hata siku moja?
Hao wabunge hakuna kitu wanaongea juu yake. Mimi sijasikia wakitetea mtu yeyote. Hata nilijaribu kuwaita mkutano inaitwa, kuna project inaitwa NEDI, ilikuwa katika ofisi ya Deputy President kwa hizi kazi ya World Bank. Hii barabara ililetwa ya LAPSSET na ililetwa na World Bank. Hii William Ruto anasema ni yeye anajenga, ni uongo. Ililetwa na Uhuru na Kibaki ya LAPSSET na mambo ya World Bank. Nilijaribu kuwaita siku moja tuongee mambo ya development hizo. Duale akawaambia wasikuja, hakuna mtu alikuja. Hao watu hawana haja na kazi, hawana haja na barabara. Hao ni wafanyabiashara. They are busy doing business. Mimi I've never had, hiyo miaka 5 nilikuwa hapo bunge, sijasikia mbunge yote akisema hapa tufanye namna hii, tufanye namna hii. Hata saa ile wakati kama ya kiangazi, wangeenda hata pale waandikie speaker waseme ita special sitting, we discuss, we want to discuss the situation of drought in Northern Kenya. Waandikie Wetangula waseme tunataka special sitting, we discuss this matter. Hujasikia mtu yote anaongea.
Kwa nini?
They are not interested. Hao watu walifika, nyinyi mliwasukuma, mliwapatia vitu, wameenda kujitafutia na kujisaidia. Hawana haja na watu ya nyumbani, na ndio hawaendi nyumbani na hawaelewi mambo ya nyumbani kwa sababu hawaendi huko. Mileage wana claim, they don't go home. Hiyo ni wizi.
Force mileage claim, they don't go home. Na mimi ningetaka kuchallenge watu ya Mandera waniambie when is the last time they saw their member of parliament kwa constituency? When is the last time watu ya Wajir waliona MP?
Wakati wewe ulikuwa unatolewa ofisi, waliita special sitting.
Waliita special, mimi nikitolewa waliita special sitting.
Lakini saa hii kuna disaster ambayo imeathiri watu milioni 3.
Hawezi, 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 hawezi.
Kwa nini hawezi itisha special sitting?
Hii watu, mimi nikienda kupeana chakula